Simba ambacho wamekifanya saa hii mwaka jana kilitakiwa kifanyike 2022 23. Kumpata kocha kama Fadlu ambaye unaweza kumletea wachezaji 17 wapya na akawa title contender mpaka mchezo wa mwisho na akafika fainali ya shirikisho. Ingekuwepo Fadlu anaye miaka mitatu nyuma, Simba saa hii ana nusu fainali klabu bingwa. Viongozi wabovu, hawana mfumo, structure yao ya kuongoza sio nzuri. Mwenye viti sijui wa nini, sijui mwenyekiti wa nini, sijui mabodi, sijui mwenyekiti. Wewe bodi huyo kiasi kwa huyu anaondolewa, anarudishwa huyu, anarudishwa wale wale, anarudishwa wale.
Turudi kwenye football, tuanzie hapa. Kuna namna Simba Sports pamoja na uongozi wake walifeli kwenye transition kutoka kwenye ile Simba bora kuja kwenye Simba hii ya sasa.
Simba ili tuanza tutoe maua yao. Ni klabu ya kwanza kutengeneza mfumo ambao unatija kimataifa, unatija kisasa. Mapungufu hayakosekani kwenye taasisi au jambo lolote au kwa binadamu yoyote. Na walimleta CEO ambaye ni wa kimataifa, Senzo. Aliichora Simba ambao tulikuwa tunaiona mbali sana. Mimi mmoja wao. Nilipiga kelele sana. Niliivalia njuga, niliikingia kifua. Na niliamini wapo kwenye mikono salama. Na tuliona walichokifanya. Walikuwa na benchi la ufundi zuri, Uchebe. Hatua wakaipiga, tukaona. No doubt. Baada ya pale ilikuwa ni short term plan. Lakini ilikuwa ni ahadi ya kikazi au kitaaluma kwenda kwenye long term plan. Kwenye jambo lolote lazima uwe na mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Short term plan na long term plan. Na plan ya awali ndio ile ambayo ili work out, kina Haruna Niyonzima, Fabregas, Zana Coulibaly, kina Kotei. Na walianza kufanya transition taratibu taratibu, watu wakaanza kuleta kina Tadeo Lwanga na nini. Na katika hilo kuthibitisha kwamba mpango wa muda mrefu ndio walikuja kina Sako, Banda, alikujaga yule jamaa anaitwa Duncan Nyoni. Lakini kama vile programu ilikataa. Kina Rashidi Juma unawakumbuka? Miraji Sheva unamkumbuka? Wote wale ilikuwa ni long term plan. Lakini vitu havikuenda vile inavyopaswa. Na katika hilo Yanga nao waligundua kumbe Senzo ni mchoraji mzuri wa short term plan. Wakamchukua. Walivyomchukua ndo hii project ya kina Khalid Aucho, Bangala, Juma Shaban, Mayele, ile ni short term plan. Imeweka out haijaweka out hizo four times zao champions wa ndani.
Imeweka
Walifika finali ya shirikisho hawakufika. Robo finali hizo ambazo walikuwa wanazitaka wajaenda, wameenda.
wameenda.
Kwa wakawa wametai kwenye mipango. Ila wao walijua kabisa kwa nini Simba wamekuwa blocked, kwa sababu kwenye short term plan walikosea. And that's why Yanga walipofanya vizuri eneo hilo. Nani anayeweza kutengeneza long term plan? Mtine, leta Andy Mtine. Kwa nini alifanya hivyo akiwa TP Mazembe? And that's why Mtine akaletwa Yanga.
Kwa Yanga walishtuka mapema.
Mpango, oh yes. Simba wanaye kiungo kutoka nje mwenye umri mdogo ambaye watamtumia kama Duke Abuya mgeni.
Hakuna.
Duke Abuya amekaa mwaka jana nje, watu waliamini katika sajili ambazo zimefeli. Ligi inaisha, watu wanatamani wamuone yeye kila saa.
Kila mechi awepo akicheza.
Andambwile mwaka jana watu waliamini amefeli katika sajili za Yanga. Mwaka huu kaanza na ngao ya jamii dhidi ya Simba. Unatamani kumuona nje ya Andambwile?
Mechi yote. Dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Unatamani kumuona nje ya Andambwile?
Haiwezekani.
Unamleta Shabalala beki bora namba 3 Tanzania, unamweka nje, afu unaye Boka ambaye watu waliamini anaondoka hatopata namba, kaanza. We got. Yanga waliyumba mwaka jana michezo minne. Loko miwili, international miwili. Loko Tabora na Azam, international Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger. Shida ilikuwa wapi? Beki wao namba 4 ambaye ni Baka kama unakumbuka alipata nyekundu dhidi ya Azam na kuna mchezo wa ligi ya kucheza.
Yes.
Akacheza Aucho namba 4. Wameleta Frank Assinki ili Baka ikitokea tatizo kadi au nini atacheza Assinki. Ni sajili za kimkakati.
Wameshtuka mapema.
Una Andambwile backup ambaye alimuona Aucho Kwa amejifunza na Yanga ni vipi, afu una Balakonte nje. Kwa wewe usingeogopa. Alafu una Duke Abuya, una Mudathiri Yahya, alafu na unaye Kouma hapo hapo namba 8 wote hao watatu. Panga wewe. Duke Abuya kikosi cha kwanza Kenya, Mudathiri Yahya kikosi cha kwanza wapi?
Tanzania.
Kouma kakataa kwenda Chad.
Yanga ya moto.
Mimi sijaongea. Una Max Nzengeli na Pacome Zouzoua pembeni. Alafu naye kikosi cha kwanza Chad aliyepata sare dhidi ya Ghana akuwa yuko nje. Mzize kikosi cha kwanza Taifa Stars kaibeba kwenye CHAN yuko nje.
Chani.
Una kikosi cha kwanza Mzimbabwe yuko striker ndani. Dumbia yuko nje. Namba 10 ambao umemleta kwa ajili ya Azizi. Nimemtaja Shabalala eh? Nishamtaja. Namba 3 bora Tanzania miaka 8 mfululizo. Hiyo ni long term plan. Are we good? Sasa Simba ambacho wamekifanya saa hii mwaka jana kilitakiwa kifanyike 2022 23. Kumpata kocha kama Fadlu ambaye unaweza kumletea wachezaji 17 wapya na akawa title contender mpaka mchezo wa mwisho na akafika fainali ya shirikisho. Ingekuwepo Fadlu anaye miaka 3 nyuma, Simba saa hii ana nusu fainali klabu bingwa.
Lakini kwa ameshajenga kitu chake anachokitaka.
Kwa hawajachelewa, ila wamechelewa kuwapisha wenzao wajipange. Hapa naeleweka?
Yes.
Hawajachelewa, ila uchelewa wao ni kwamba wenzao wametumia hiyo weakness. Siku zote ukitaka kumuini mtu, tumia mapungufu yake wewe kuyafanya kwa ubora. Ndo Yanga walichokifanya dhidi ya Simba. Wakati Simba ikiwa na ubora ilikuwa haiwezi kumnyanyasa Yanga. Yanga bora na anamsumbua Simba anavyotaka. Week in, week out. 6 times consecutively. Hata wa Man City na ubora wao ubingwa mara 5 mfululizo, hawawezi kumfunga Manchester mara 3 mfululizo.
Haiwezekani.
Hawawezi. Wanafungwa mpaka na Scott McTominay. We good.
Good.
Manchester ilivyokuwa inatawala haikuwahi kumfanya hivyo Arsenal, Liverpool wala yoyote. Yaani mtu akisha kufunga mara 6 ni mbaya, afu mpinzani wako.
Tunaweza tukasema kwamba kwa mwenendo huu wanaoenda nao na vipigo hivyo walivyopokea, wanaweza wakaendelea kufungwa zaidi kama wasipokubali kubadilika.
Kama Yanga itaendelea kuimarika, unashindwaje sasa kuendelea kumfunga mtu? Nimekutajia hivi sajili za kimkakati: Asinki, Shabalala, Dumbia, Kouma, Balakonte, Ekua.
Yes. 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 Yes.
Hawa wote nafasi hawana Yanga. Hawa wakicheza mechi 15 wakapata chemistry Disemba, unaniambiaje hapo?
Watu watakimbia.
Sasa na wao pia waimarike ili watu wasikimbie. Kwa sababu wao wamemaliza gesi. Wenzao ndo kwanza wamenunua mtungi. Halafu mtu wewe kashakumiliki. Naongelea football.
Yes.
Maumivu ni makubwa sana.
Yes.
Na ili upate mabadiliko lazima uumie. No pain, no gain. And there is no mission without vision. Kama una mission, hata kama una vision, hata uwe na mission ya aina gani, huwezi kuifikia vision ambayo haipo.
Kwa lazima uone mbele kwanza.
Waliikataa long term plan.
Wao.
Waliamini kwenye short term plan. Ndio walivyokujaga wale kina Shiboub, sio kina nani. Ile ilikuwa ni kuikata ile long term plan, wanaona inawachelewesha.
Wanaua wao wenyewe.
Kagoma si huyo kaletewa Okejepha, best player Nigeria, na kawekwa nje na Fadlu kang'ang'ania Kagoma na kaingia mpaka national team kikosi cha kwanza.
Na ukajifa kaka.
Long term plan lazima ukubali. Inauma kidogo hivi. Wewe unafikiri Hersi alifurahia kuona mabilioni yake ya fedha yakiwekwa nje afu anacheza kina Mudathiri sijui kina Andambwile sijui Boka? Unafikiri alifurahi pale awali? Angekosa matokeo angenyamaza Yanga? Na kuuliza tu mashabiki wa Yanga nje ingekuwaje kama Yanga asingepata matokeo siku ile?
Wasingenyamaza.
Vile vyuma kuanzia nje.
Wasingepata.
Sasa hiyo ndio long term plan, lazima ukubaliane na makocha wengi wa kisasa hawa ndio wanataka hivyo.
Kwamba lazima tuwe na vision.
Kocha wa Manchester anawapa maumivu kweli kweli, lakini lazima watu wakubaliane naye. Ndio maana ameacha watu wote wenye nyodo, wapuuzi wote kaachana nao. Kumbuka Ten Hag alimwepeleka mpaka timu B Ronaldo, Cristiano. Wewe unaweza jeulio? Umeona makocha wa kisasa eh?
Yes.
Yaya Toure aliondolewa pale Man City pale. Maneno makelele. De Bruyne bora kwa Yaya Toure sio bora. Sema
Bora.
Arteta hajawaachia wale sio kina nani lile la Gabon lile nani yule striker wa Gabon Mwafrika.
Partey. Straight. Aubameyang.
Yes. Sasa aliwaachia wale wote wale yule Osiris yunani wote aliwaachia.
Waende.
Si huyo Odegaard na Saka, mtake mstake. Wana perform au perform?
Wana perform.
Yes. Ina maumivu kidogo hivi lakini lazima ukubali. Ndio maana unaona Fadlu kina Chama, kina Rafael Boko, nani wote wameachiwa. Hivyo unaweza kaamini wewe Yanga wanamwachia Aucho afu unabaki na Andambwile afu anacheza mechi Simba na Yanga.
Na.
Ah, nimenielewa sasa eh.
Yes.
Ni ili ufanye changes lazima upeleke maumivu na mabadiliko ni magumu kukubali hiyo. Simba watakiwa wakubali hii mapema, wale kina Rafael Boko sio kina nani muda mrefu sana.
Wabidi watu.
Wamekuja kushtuka Yanga ishajiimarisha. Kingine
Kwa tetesi hizi zinazoendelea mitandaoni kwamba Simba Sports wamempa mechi 3 kocha wao, unahisi ni wakati sahihi wa
uongo, story za uongo.
Yes.
Usiwe mwandishi wa kukubali hizo story, rumors za kitoto. Hamna hiyo kitu, sijasikia hiyo kitu, sitaki hiyo dhambi.
Yes.
Atakuwa kiongozi mwehu. Atakuwa kiongozi.
Mwehu.
Narudia tena, Fadlu mwaka jana ni moja kati ya makocha bora wa msimu.
Yes, ni kweli.
Kaikuta Simba nafasi ya tatu, kaikuta robo finali klabu bingwa, ameitoa nafasi ya tatu ya ligi, kaipeleka kuwa title contender. Simba ina misimu mingapi katika hii minne iliwahi kufika kugombania ubingwa na Yanga mpaka mwisho? Lini uliona Yanga kuchukua ubingwa mechi 4 bado 3 5, lakini yeye kaenda mpaka mechi ya mwisho, kafika finali ya kombe la shirikisho.
Yeah, sure.
Simba ilikuwa inaitwa mwaka robo jamani, kafuta hilo neno mwaka robo.
Yeah. Kweli.
Unaweza kumwachia huyo kocha wachezaji 17 wapya,
Sio rahisi.
kakupunguzia gharama, kamuondoa Okejepha, kakuachia Kagoma wa shilingi 4,000. Huyo kocha unaweza kumwachia kweli? Utakuwa mwehu rafiki yangu. Sio kweli hizo story sio za kweli, siwezi amini. Na kama kweli viongozi wa Simba wamekurupuka hilo, okay, sawa, ni maamuzi yao, kwa sababu wao ndio waliomleta, maana yake wanaye option ya kumleta kocha mwingine ambaye ni bora zaidi ya huyo, sawa, lakini watakuwa wamekurupuka.
Yeah. Yeah. Kuna clip yako inatembea sekunde 45 ile.
Du.
Ile inaonekana wazi kwamba uliona mbele zaidi kuliko wengine kutokana na usajili ambao umefanya Young Africans.
Ndio maana mrefu na mwili, nina exposure, wazazi wangu wamewahi da tangu miaka hiyo. Mimi nimezaliwa hapa, wazazi wangu wamekuja hapa.
Yes.
Sikiliza vizuri mdogo wangu, mimi kwetu ni last born.
Kwa mwisho.
Sasa hivi nina miaka 45.
Ndiyo.
Wazazi wangu wamekuja hapa mwaka 52. Miaka 9 kabla ya uhuru wa nchi. Yaani Nyerere hajaja Dar es Salaam, wazazi wangu wana nyumba 3. Kwa hiyo kuwahi hiyo ndio maana huwa nawahi vitu vingi.
Oh.
Exposure. Afu nimezaliwa Benjamin. Mimi kwetu uwanja wa Taifa pale Chang'ombe. Nilikuwa navuka barabara. Kwa hiyo vitu vingi nimeviona haraka kabla watu hawajatoka porini kuja kutafuta maisha da.
Mapema kabla
Tuendelee swali lingine.
Tumalize na hili. Unaziona wapi timu zetu kuelekea mashindano ya klabu bingwa?
Bota. Yaani kuna ubora beta, alafu naona mafanikio makubwa sana msimu huu. Kwangu mimi, maoni yangu, naiombea heri sana Simba, naiombea heri sana Yanga, naiombea heri Singida na Azam pia.
Yeah.
Lengo langu zikifanya vizuri, unajua Simba ikikua, Yanga ikikua, Singida ikikua, Azam ikikua, ni mafanikio ya soka ya nchi. Nchi ikikua kisoka, mnaongezeka thamani hata nyinyi waandishi.
Yeah.
Haitakuwa tena dili, kwa sababu kila mtu atataka nyinyi kuwaona dili. Ukishapanda thamani wewe, maanake unapaki mataifa.
Yes.
Ukipaki mataifa na thamani yako kiuchumi inafanyaje? Inakuwa. Sijui kama nimeeleweka.
Yes.
Kwa hiyo wewe endelea na mimi, tuendelee kuomba heri na naziombea heri na timu zote zitafanya vizuri tofauti na mwaka jana.
Yes.
Yes.
Top 4 yako Premier League 25 26 Tanzania.
Usemi wa tajiri wa Yanga, Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Wa pili?
Kwa sababu si ndio bingwa mtetezi.
Yes.
Ujio wa Ibenge, Marcio Maximo, Gamondi unanipa mashaka. Gamondi ndo kocha pekee tuliye naye kwenye ligi mwenye ubingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Watu sio mnakumbuka?
Yes.
Gamondi ndio kocha pekee tuliye naye kwenye ligi mwenye ubingwa wa ligi kuu, na huo ubingwa aliuchukua akimpiga mtu 5.
Mwenye ubingwa wa ligi kuu. Tano, yes.
Hivi mnakumbuka au?
Tunakumbuka.
Sasa anao wachezaji wa kufanya kupambana, hilo jambo lingine. Kwa sababu hata Carlo Ancelotti aliwahi kwenda Everton na kufanya vizuri kwa sababu hakuwa na resources alizozikuta Real Madrid.
Yes.
Kwa you may be a good coach basi ukakosa wachezaji bora. Na unaweza ukawa na wachezaji bora na usiwe na kocha mzuri. Kwa kwangu mimi kuna ushindani mkubwa sana katika hiyo 2 mpaka namba 4.
Yes.
Kwa sababu msimsahau Marcio Maximo pia na KMC, na tayari ameshapata ushindi mechi ya kwanza.
KMC. Yes.
Anaijua Tanzania, anajua soka la Tanzania. Ana uwezo mkubwa wa kushawishi kuwajaza wachezaji vitu. Ibenge mmoja kati ya makocha bora Afrika. Gamondi amfikii Afrika kwa rekodi, Fadlu asisubutu, huyo Folz ndo kabisa, na huyo Marcio Maximo Afrika hana uwezo kumkuta nani? Ibenge. Tuko naye, ana wachezaji mahiri, ana namba 10 bora, kumbuka Mtanzania Faisal Salum. X factor nyingine hiyo kwenye ligi. We good. Kwa hiyo kuwepo kwa makocha hao bora kunanipa ushindani mkubwa. Yanga kwa nini nimempa direct? Yanga nimempa direct kwa sababu amemaliza ligi vizuri, ameweza kuwabakisha nyota wake wote vizuri, si ndio? Lakini ameongeza nyota wengine mahiri, alafu ni bingwa mtetezi mara 4 mfululizo. Kwa hiyo inampa credit asilimia zaidi ya 38, ukiachana na wenzio watakuwa na 20 kwenda huku chini. Hapo kwingine watapambana. Lakini Yanga ana asilimia kubwa ya kuwa bingwa, no doubt. Siogopi mtu yoyote, naongea wazi tu. Huyu ambaye anabisha juzi katoka kuoshwa.
Sawa, asante.
Kuna haja ya kuleta waamuzi wa nje kwa maana dabi ya Kariakoo kama watu wanavyosema.
Barikiwe sana. Amna, pambaneni. Pambaneni kushinda. Tabora hajachukua maamuzi wa nje wala nini. Yanga kapigwa 3 pale Chamazi. Azam anamuosha Yanga, hamna mwamuzi wa nje wala nini. Osha. We cheza, funga. Timu mbovu kwa mwenzio anakubonda. Yaani yule Pacome anahitaji refa yupi ili usimfunge? Kwani zile mbili alikuwa refa alikuwa wapi?
Na bado alifunga.
Zile chuma mbili refa alikuwa wapi? Sasa bora tena kocha wa nje si ndio matatizo jamani. Hebu endeni kupambana. Hebu endeni kupambana bwana. Acheni hizo story bwana. Acheni hizo story. Acheni hizo story. Yanga ina ubora.
Kwa upande wako la mwisho, wewe unadhani Simba kinachoangusha ni nini? Wachezaji.
Uongozi mbovu. Si nimeongea mwanzo nilivyoanza. Viongozi wabovu, hawana mfumo, structure yao ya kuongoza sio nzuri. Mwenye viti sijui wa nini, sijui mwenyekiti wa nini, sijui mabodi, sijui mwenyekiti. Wewe bodi huyo kiasi kwa huyu anaondolewa, anarudishwa huyu, anarudishwa wale wale, anarudishwa wale.